Napenda kuwakaribisha tena katika somo la pili, somo ambalo tulikuwa tukijifunza maisha ya familia. Somo ambalo linatukumbusha wajibu wetu tupasao tunapoishi katika ulimwengu huu kujua somo la muhimu kabisa katika maisha yetu. Kila siku tutakuwa na kichwa maalum cha somo ambacho kitakuwa kimejengwa katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 fungu la 4 na la 5. Ndio itakuwa fungu letu kuu kila siku tunapoanza kipindi hiki. Fungu hili ningependa kila msikilizaji na mtazamaji aweze kulikariri vizuri. Fungu linasema hivi: ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Fungu la 5, msiwe na tabia ya kupenda fedha, kwa maana yeye mwenyewe amesema sitakupungukia na wala sitakuacha kabisa. Kwa hiyo hili ndio itakuwa fungu letu kila tunapoanza vipindi vyetu vya maisha ya familia. Leo tutaanza na somo letu la kujifunza chanzo cha familia. Chanzo cha familia ndio itakuwa somo letu la kwanza leo. Tunaposema chanzo cha familia, familia ni zaidi ya mtu mmoja anapoishi mahali pamoja, anaoishi mahali fulani alipo. Sasa chanzo chake kilikuwa ni nini? Familia ilianzishwa na Mungu kabla mwanadamu hajaanguka dhambini, na iliitwa familia pale tu alipoumba mwanadamu wa pili. Baada ya kumuumba Adamu kwenye bustani ya Eden, Biblia inatueleza wazi kwamba Mwenyezi Mungu akasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na baada ya kumuumba Adamu, ndipo Mungu akaumba mtu wa pili ambaye ni mwanamke. Biblia inatueleza wazi kwamba jinsi mwanaume alivyoumbwa na mwanamke alivyoumbwa ni tofauti, na kuna sababu za msingi kabisa ambazo tunaanza nazo kuzielewa kwamba alivyoumba mwanaume na alivyoumbwa na mwanamke ni tofauti. Mwanaume aliumbwa kwa mavumbi ya ardhi, lakini mwanamke aliumbwa kutoka katika ubavu wa mwanamume. Mwanamke aliumbwa kutoka katika ubavu wa mwanaume. Kwa nini ilikuwa hivi? Ulikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu, mambo ya muhimu ambayo tutajifunza katika mada zetu hizi ili kujua nini ambacho kilitokea na nini kiliendelea. Hebu turudi kidogo tujue historia hii jinsi ilivyokuwa. Baada ya Mungu kumuumba huyo mtu wa kwanza ambaye Biblia inamueleza wazi kwamba ni Adamu, ndipo alipoumba, Biblia inaeleza wazi kwamba akampatia Adamu usingizi akalala wakati anamuumba huyu mtu wa pili ili kukamilisha zoezi la familia. Katika Biblia zetu, kile kitabu cha Mwanzo leo na kesho ndicho ambacho tutakiangalia zaidi kujua mwanzo wa ndoa na shida ilipoikuta ndoa, na ndipo baadaye tuone changamoto ambazo tunazo leo baada ya kugundua hilo tatizo la kwanza. Biblia inatueleza wazi katika kitabu kile cha Mwanzo 2 fungu la 21, Biblia ina maneno haya. Inasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu mmoja akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adam, Bwana Mungu akaufanya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke wa kwanza duniani alitoka kwa mwanaume. Na wanaume na wanawake wote tunazaliwa na wanawake. Lakini mwanadamu wa pili alitoka kwa mwanaume. Na Biblia inaeleza baada ya zoezi hili nini Mungu alichokifanya. Biblia inaeleza fungu la 23 linasema, Adamu, fungu lile la 23 anasema akautoa, Biblia inasema na ule ubavu aliotoa katika Adam, Bwana Mungu akamfanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Alipoletewa Adamu ubavu mwanamke yule wa kwanza ambaye ametokana na ubavu wake, Biblia inaeleza maneno ambayo Adamu aliyazungumza, ambapo tutakapokuwa tukiendelea kujifunza mada zetu katika mikutano yetu hii, tutagundua umuhimu wa familia na ndoa, jinsi ambavyo ni ya muhimu kabisa katika maisha yetu na hasa katika safari tunayokaribia kurudi nyumbani. Fungu la 23 neno la Mwenyezi Mungu linasema, Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kumbe Mungu alimweleza scenario jinsi ilivyokuwa ya kufanyika kwa yule mwanamke. Ndio maana Adamu anasema ametwaliwa kwangu, ataitwa mwanamke. Hiyo ndio tunaona asili na chanzo cha familia ilivyoanza. Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza alipoumbwa na Mungu akaumba wa pili kutoka kwa ubavu wa mwanaume, ndio mwanzo wa familia. Na Mungu alipokuwa ameumba watu hawa, Biblia inaeleza wazi akawafungia ndoa ya kwanza. Ndoa ya kwanza ilifungwa na Mungu mwenyewe. Katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 27, Biblia ina maneno haya. Biblia inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Kwa hiyo Mungu ndiye wa kwanza kuunganisha ndoa ya kwanza ya mwanaume yule wa kwanza na mwanamke wa kwanza. Huu ndio mwanzo wa familia.
Kwa utakapokuwa tukaendelea kujifunza familia, usisahau kurudi mwanzo. Lazima urudi mwanzo ili ujue chanzo cha familia. Na hii familia ya kwanza ilikuwa ni kabla ya dhambi haijaingia, na hivi familia ilifurahia maisha kadhaa. Kumbuka mambo yafuatayo katika swala zima la chanzo cha ndoa. Kuna mambo muhimu ambayo unahitaji kukumbuka, mambo kama 6, 7 hivi katika somo letu ambalo tunaanza la utangulizi. Jambo la kwanza, ndoa ni ubunifu wa Mwenyezi Mungu. Ndoa ni ubunifu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyeanzisha. Haikuanzishwa na ubunifu wa mwanadamu awaye yote yule. Na kwa sababu ni ubunifu wa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo maelekezo ya kuishi lazima yatoke kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hakuna msomi na mtaalamu yeyote anayeweza kutoa maelekezo ya kuishi kwenye ndoa. Na kwa sababu ndoa ni ubunifu Mwenyezi Mungu, lazima turudi kwake mwenyewe ili atuelekeze. Ndio maana watu kwa kukosa kurudi kwa Mwenyezi Mungu, ndoa zimewashinda. Na ndio maana ndoa haijalishi kuwa umesoma, una mali, we ni mtawala, usipofuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu utajuta na kupata taabu katika dunia hii, na mwisho utakosa safari ya kukaribia nyumbani. Hilo jambo la kwanza lazima ulifahamu. Lakini jambo la pili, ndoa ni mwanaume na mwanamke ndiyo inaitwa ndoa. Lazima ufahamu. Mwanaume na mwanamke ndiyo inaitwa ndoa, ndio familia ilipoanza. Sio mwanaume kwa mwanaume au mwanamke kwa mwanamke kama vile ulimwengu ulivyoenda mbali. Na ndio maana tutaendelea kujifunza kwamba kwa nini kumekuwa na shida hivi. Ukisikia ndoa ni mwanaume na mwanamke ndiyo inayoitwa ndoa. Na Mungu ndiye aliyeanzisha. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu wa kwanza, alieleza vitu fulani ambavyo alikuwa amepungukiwa. Ndio maana lile fungu nililoanza la Mwanzo 2:18 anasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Tafsiri nyingine nasema msaidizi wa kufanana naye, msaidizi wa kumfaa. Kwa hiyo Mungu alipoumba mwanaume aligundua kuna hitaji la mwanamke, na alipoumba mwanamke aligundua kuna hitaji lake ni kutoka kwa mwanaume. Ndio maana hawa watu wawili Mungu aliwaunganisha kuwa ndoa. Na ndio maana Biblia katika kitabu cha Mwanzo 2:21 inasema mtu atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo mwanaume na mwanamke walioungana katika ndoa ni mwili mmoja. Hiyo ndio ndoa halali. Na kwa nini ni muhimu kujua? Kwa sababu katika ulimwengu tunaoishi leo wanadamu wameenda mbali. Tutajifunza katika mada zetu. Wamehalalisha ndoa za watu wa jinsia moja. Huo ni uasi mkubwa, ni kufuru mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu kulielewa ni kujua kuwa mwanaume na mwanamke wote mbele za Mungu ni sawa. Hakuna aliye bora kuliko mwenzake. Na hili lazima ulifahamu. Mwanaume na mwanamke wote mbele za Mungu ni sawa. Hakuna aliye bora kuliko mwingine. Huu ndio mwanzo ambao ni muhimu ufahamu tutakapokuwa tunaendelea. Shida ni nini? Tutaangalia baada ya dhambi kuingia, changamoto ambazo zilitokea mpaka leo wanaume huenda wanajiona bora au wanawake. Shida ni nini? Lakini Mungu alipoumba mwanaume na mwanamke wote wako sawa. Na ndio maana Biblia katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 27 linasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wake aliumba mwanaume na mwanaume. Kwa unapomuona mwanaume yoyote ni mfano wa Mwenyezi Mungu. Unapomuona mwanamke yoyote ni mfano wa Mwenyezi Mungu. Hakuna aliye bora kuliko mwingine. Kwa hiyo mwanaume ulioa na mwanamke uliolewa na ambao bado, tambua kwamba wewe na mwanaume na mwanamke wote mbele za Mungu ni sawa. Jambo lingine ambalo ni la muhimu pia kufahamu, kila mmoja alipoumbwa kati ya watu wawili, mtu wa kwanza kumuona alikuwa ni Mungu. Adamu alipoumbwa, wa kwanza kabisa kumuona alikuwa ni Mungu wa mbinguni. Ndiye alikuwa wa kwanza, ndipo baadaye anaonyeshwa vitu vingine, ndio baadaye anapewa wanyama waiteje majina na vitu mbalimbali, lakini wa kwanza kabisa kuonana naye alikuwa na Mungu. Na hili lina maana kubwa kabisa tutakapokuwa tukiendelea kujifunza mada zetu. Lakini Adamu huyu, wakati Mungu anapoumba mtu wa pili ambaye ni Hawa, Biblia inaeleza kwamba akamlaza usingizi. Kwa hiyo Adamu alilazwa usingizi, Mungu akafanya operation, na baada ya kufanya operation akachukua ule ubavu akafunika nyama, akafanya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke wa kwanza anapoumbwa, wa kwanza kumuona alikuwa ni Mungu, sio Adamu. Maana Adamu alikuwa amelala mahali fulani hapo, na yeye anapoumbwa tu anakutana na Mungu. Na kilichoshtukiza ni pale ambapo Adamu anaamushwa kutoka usingizini, anakuta Mungu ana mtu wa pili ambaye mara ya kwanza hakumuona. Na Hawa naye ndiye anashangaa kuna mtu anaamka jirani. Hata naambia naye anashangaa kwamba imekuwaje tena huyu? Kila mmoja anamshangaa mwenzake. Hawa anamshangaa yuko na Mungu, na anashangaa Adamu naye anasema huyu ametoka wapi na Mungu tena? Ndio maana Adamu baada ya maelekezo akasema sasa Mungu hujakosea. Huyu ni mifupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama yangu. Ataitwa mwanamke maana ametwaliwa kwa mwanaume. Mungu akasema uko sahihi kabisa, ndivyo nimefanya namna hiyo. Kwa hiyo hilo lazima ulifahamu.
Lazima ulifahamu. Na ndio maana hakuna atakayekuwa na uzuru mbele za Mwenyezi Mungu katika kumcha. Wapo hata wanaume na wanawake wengi unakuta sasa mimi ninampenda Mungu lakini mume wangu ananizuia. Hutakuwa na uzuru mbele za Mwenyezi Mungu, Mungu atakuhukumu. Maana ulipoumbwa Hawa wa kwanza alikuwa ni kumuona Mungu, na alipoumbwa Adamu wa kwanza ni Mungu. Kwa hiyo kila mmoja anawajibika peke yake mbele za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mbinguni hatutaingia na wake zetu tukiwa tumewabeba. Eti unaingia kwa imani ya mume wako, au mwanamke unaingia kwa mwanamke, mwanaume unaingia kwa imani ya mume wako. Ni wewe peke yake. Na usisahau neno hili. Ndoa, mume na mke kwa mujibu wa Biblia ni mwili mmoja ila sio roho moja. Kwa hiyo mwanaume na mwanamke ni mwili mmoja ila sio roho moja. Na ndio maana Mungu alisema kila mtu amuone Mungu na awajibike kwa sehemu yake. Kila mmoja amuone Mungu na awajibike kwa sehemu yake. Jambo lingine ambalo ni la muhimu kabisa na la pekee kabisa kuweza kulielewa, Mungu alipowaumba hawa watu wawili aliwaita wote jina moja. Sio Mungu aliyemuita mmoja Hawa. Mungu alipowaumba wote walipewa jina moja na Mwenyezi Mungu. Biblia inayo maelezo katika kitabu cha Mwanzo 5 na lile fungu la 2. Mambo ambayo ni muhimu kuyaelewa tutakapokuwa tukiendelea na mafundisho yetu mbalimbali. Mwanzo 5 fungu la 2, Biblia inasema hivi: mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Kwa hiyo mwanaume na mwanamke waliitwa Adamu. Ukisema Adamu umetaja watu wawili, mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo umeshataja watu wawili tayari. Kwa hiyo lazima ulifahamu kwamba wote walipoumbwa Mwenyezi Mungu aliwaita jina moja, maana ni mwili mmoja, ila usisahau sio roho moja. Maana ndio maana kila mmoja alimuona Mwenyezi Mungu kwa zamu yake. Na huenda hata kama kulikuwa na vitu Mungu aliongea nao kila mmoja cha peke yake, hatuwezi kujua, lakini Mungu alimuona kila mtu, alimuona Mungu peke yake. Na ndio maana Biblia inasema yeye alipokuwa amekamilisha zoezi hilo akawaita wote jina moja, Adamu. Kwa hiyo Adamu alikuwa ni mwanaume na mwanamke. Na Biblia inatueleza kwamba baada ya muda ndipo Adamu katika kitabu cha Mwanzo 3:20 inasema Adamu akamwita mke wake jina. Mwanzo 3 fungu la 20, Biblia ina maneno haya. Mwanzo 3 na lile fungu la 20. Biblia inatupa maelekezo haya katika kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 20. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye mama wa mataifa yote. Kwa hiyo Mungu alimwita Adamu Hawa jina lake. Kumbuka hayo utakapokuwa tunaendelea, ili usije ukakosea kuelewa. Jambo lingine ambalo ni la pekee kabisa, wote walikuwa watawala kwenye bustani ya Edeni. Wote walikuwa wafalume wakitawala kwenye bustani ya Edeni. Kwa hiyo hakukuwa na mtawala na mtawaliwa, wote walikuwa ni watawala, mwanaume na mwanamke. Biblia inasema Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha na kuitawala. Kwa hiyo mwanamume na mwanamke walikuwa ni watawala. Tutakapokuwa tukiendelea mbele katika mada zetu mbalimbali, tutaangalia namna jambo la pekee ambalo kwa nini kumekuwa na shida nyingi kwenye ndoa. Lazima urudi mwanzo. Katika kitabu cha Mwanzo kinatoa maelekezo. Lakini jambo ambalo ni la pekee, tunapoendaji kumalizia mada yetu ya leo, tukijiandaa hapo kesho, kumbuka yafuatayo. Adamu na Hawa kwenye bustani ya Edeni walikuwa karibu kuliko mtu mwingine yote. Mtu wa karibu zaidi kwa mujibu wa neno la Mwenyezi Mungu ni mke wako au mume wako. Huyo ndiye wa karibu zaidi. Yeye hafanani, sio wa karibu kuliko kaka yako wala mama yako wala baba yako wala dada yako. Na usisahau, kuna watu wanakosea kuelewa. Mke wako, mume wako ndiye wa karibu zaidi, maana Biblia imesema ni mwili mmoja. Kesho karibuni tena tutakapokuwa tukiendelea na mada zetu, tukijikumbusha yale mambo ya muhimu kabisa. Usisahau, kumbuka kabla ya dhambi ndoa ilikuwa ni kituo cha amani na furaha. Kabla ya dhambi. Na Yesu alipokuja duniani, mpango wake ni kurejesha ndoa kiwe kituo cha amani na furaha katika maisha haya. Iwe ni paradiso ndogo tunapojiandaa kurudi nyumbani mbinguni, kama ambavyo mada yetu inatueleza katika mkutano hii. Wangapi wangetamani kwamba ndoa zao ziweze kuwa kitovu cha amani na furaha katika maisha haya? Mungu aweze kuwabariki sana. Tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya wema. Tumejifunza historia ya mwanzo wa familia katika ndoa ya kwanza, ndoa ambayo haina lugha ya kueleza jinsi ilivyokuwa ya pekee. Lakini dhambi ilileta shida ambayo tutaendelea kuona, na Yesu alikuja ili kuiokoa ndoa iweze kuwa furaha na nyumba pa amani katika ulimwengu huu. Tunaomba utusaidie. Bariki wana na binti zako ambao tumeendelea kusikia katika mikutano hii, lakini bariki kila mmoja kwa namna ya pekee, na tuandae tena kesho kwa mada nyingine, kwa sababu tumeomba kwa jina lako Yesu. Amina.
Tunapenda kuendelea kuwashukuru wapenzi wasikilizaji na watazamaji kutoka maeneo mbalimbali ambao mnaendelea kutufuatilia. Na kipindi kilichopita ni kipindi kizuri cha ndoa na familia ambako tumepata bahati ya kujifunza misingi ya ndoa. Dada Eva, nini ulichokipata hapa angalau kwa kifupi?
Nilichokipata ambacho ulimwengu wa leo imekuwa ni tofauti sana. Mchungaji amenena nasi kwamba ndoa chanzo chake ni Mungu mwenyewe, lakini pia watu wasisahau ndoa ni ya jinsia mbili tofauti, mwanamke na mwanamume, si mwanamke na mwanamke wala mwanamume na mwanamume, la hasha.
Naam, katika tunapoendelea kufuatilia vipindi hivi vya masomo mbalimbali, kaya na familia, ujasiriamali, lakini hotuba kuu, tunapenda kuendelea kukumbuka wale wadhamini wetu ambao wameendelea kuwa pamoja nasi na kutuwezesha kufikia hapa. Pamoja nao ni
Mkutano huu kumbuka kwamba unaandaliwa na Waadventista wa Sabato Nyanda za Juu Kusini, lakini bila kusahau chama cha ATAPE Nyanda za Juu Kusini, lakini kuna watu wengine ambao wanashirikiana nasi kudhamini mahubiri haya.
Naam, tunapenda kutoa shukrani za pekee kwa shule zetu, shule ya Mbeya Adventist Secondary School pamoja na Mbeya Adventist Primary School.
Joel.
Tunaendelea kuthamini mchango wenu na tunakualika wewe mzazi, tafadhali kijana wako mlete hapa. Kwa kifupi tu, ni miongoni mwa shule zinazofanya vizuri sana katika ukanda huu na Tanzania kwa ujumla. Labda nikupe habari kidogo, tathmini ndogo kuhusiana na hizi shule. Kwa habari ya shule ya msingi hii ya Waadventista wa Sabato kutoka Mbeya hapa, imekuwa ni shule ya pili kiwilaya kwa matokeo yaliyopita. Kitaifa, matokeo ya mtihani wa taifa, imekuwa shule ya pili kiwilaya ambayo ni miongoni mwa shule 76. Ukirudi katika shule ya sekondari sasa ambayo ni Mbeya Adventist Secondary School, wao kwa mwaka uliopita ilikuwa shule ya kwanza kiwilaya kati ya shule 74. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu hizi kwaya, hizi shule kwamba ni nzuri, kimsingi ni shule zinazofanya vizuri, na mzazi tafadhali mlete kijana wako na wewe kamwe hutajuta.
Tumekuwa pia na wahudumu wenza. Hawa ni watu ambao wanatafsiri lugha kwa kutumia ishara. Tunaye dada na Msifu, lakini bila kusahau tuna mtu mwingine anayeitwa dada Rosi. Tutakuwa nao hawa kwa siku hizi 21.
Naam, wakati huu ambapo sasa kwaya inayokuja mbele yetu ni kwaya ya Yela, inakuja na wimbo mzuri mzuri ambao unasema hodi hodi. Hodi hodi. Hao watu watakuja, kumbuka kama nilivyokuambia awali, ni miongoni mwa kwaya zinazotoka katika jiji hili la Mbeya. Wao watatuletea wimbo huo mzuri. Lakini pamoja na hayo, tunaendelea kukukumbusha kwamba endelea kutufuatilia. Tunajua ya kwamba umeendelea kutufuatilia kupitia Star Religion pamoja na Star Religion. Wewe unayepata nafasi ya kuingia YouTube, tafadhali ingia hapo, endelea kutufuatilia. Ingia, andika hapo The Coke. The Coke. Ukifika hapo COKE The Coke, ukiandika hivyo utatupata hapo Coke TV, pasi na shaka utatupata vizuri, lakini pia unaweza kuandika Matendo ya Kanisa, utatupata kwa uzuri. Naam, kabla kwaya hii haijaimba, tunamkaribisha kwetu mchungaji Utowu, yeye atatupatia ombi, lakini pia ndipo tutakaposikiliza wimbo huu mzuri kutoka kwa waimbaji hawa.
Endelea kubaki nasi.
Tumekaribia nyumbani mwaka 2019, ni mahubiri haya hapa Ikulu. Fungu letu kuu ni kitabu cha Wafilipi sura ya 3. Wafilipi sura ya 3 na lile fungu la 20 ni mahali panaposema hivi: kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Bwana abariki maneno yake katika jina lake Yesu, amen.
Basi wakati kwaya inatoka, tutainamisha nyuso zetu kwa ajili ya ombi tunapoenda kuanza kipindi kingine cha jioni hii ya leo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu na kutawala, tunakushukuru tena jioni hii ya leo kwa mikutano hii mizuri uliyoweka mbele yetu. Na kusihi ukambariki msikilizaji na mtazamaji katika mahubiri haya. Na mchungaji wetu anapopanda, Pastor Kenan Abraham Mwasomola, mwekee kaa lako la moto akayanene maneno yako yatokayo kwako. Na msikilizaji na mtazamaji jioni hii ya leo akabarikiwe mahali popote alipo. Sante, maana Roho wako mema atakuwa pamoja nasi, maana tumeomba kwa imani katika jina lako Yesu, amen.